So like your issue ni exactly because he's not providing ama?
Hanisaidii. Unaona, hanisaidii. Na saizi kuna mtoi kwa hii tumbo na mimi,
Kuna you are pregnant.
yeah.
So you guys are expecting.
Ah, hiyo sijui, yani nimejulia hapa. Me, I didn't know that. Ah.
Hey, sikia.
You didn't know she's pregnant?
I did, ui. Si mi hutumianga nini? Ai, ama hey, protection. Hey, it's hey.
Anita. Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Now, guys, another lady DM'd me akaniambia there's trouble in paradise. Now, I decided to invite them wakuje tuone how we are going to solve this case. Sasa Anita.
Poa sana.
Hi Felix.
Hey.
So Anita, naona umemleta.
Yeah.
Yeah, so fellow, do you know why you're here?
Mi sijui, I don't know.
So now that the guy is here, I want us to tell him kwa nini ako hapa leo.
Mimi uko hapa leo kwa sababu nimechoka. Kuchoka nimechoka. Aki nimechoka na yeye honestly. Hanisikizangi, hanisaidiangi na anything. Alafu tunajiambia hapa ati tuko kwa relationship. Relationship ya aina gani honestly speaking?
Kwani how long have you guys been together?
I say that tumekuwa together for 1 year. Huyu sijui 6 months, sijui 8 months, sijui hizo alitoanga wapi.
Si ni 6 months. I think ni 6 months ama mi ndio sijui date, calendar imechange.
Ati?
So, ashai complain kuhusu hizi vitu before kwako?
Ah, mi sijaisikia. Mi sijui unless kama na complain ya mabeshte zake nini nini. Ile chama ya wanawake ile.
We? So this is the first time unasikia akisema ati oh, unambo, you're not there, nini nini.
Hiyo ni kama napelekanga kwa ile women's conference, ile chama ya kutoa 100 bob kila Sunday. Kwa nyumba mi sijaisikia, hajai niambia. So ni kama hao wamama ndiye nawaambianga vitu na hao wasichana mdomo mdomo.
Anita.
Mimi nimekosa kukuambia ama ni wewe unisikizangi? Juu mimi hii drama unaniletea saizi mimi si understand. Nimekuambia mara ngapi? Ni mara ngapi nimekuambia babe nataka kwenda salon? Babe, twende out at least kidogo kidogo tujibambe kiasi hii Nairobi, lakini no. Alafu unakuja kusema sijakuambia.
So like your issue ni exactly because he's not providing ama?
Hanisaidii. Unaona, hanisaidii. Na saizi kuna mtoi kwa hii tumbo na mimi,
Kuna you are pregnant.
yeah.
So you guys are expecting.
Ah, hiyo sijui, yani nimejulia hapa. Mi I didn't know that. Ah.
Hey, sikia.
You didn't know she's pregnant?
I did, ui. Si mi hutumianga nini? Ai, ama hey, protection. Hey, it's hey.
Anita.
So unataka kumaanisha nini? Eh? Ukisema ati wewe hujui, ati unatumianga
How old is the pregnancy?
3 months.
Hiyo yani hiyo najulia tena najulia hapa. Wa?
Like you didn't know she's pregnant and she's your girlfriend.
Hey, naenda kukua father manze. Hey.
Na hiyo inakufanya ufeel aje?
Sinasikia vizuri. Nasikia vizuri lakini mambo ya salon ana complain complain na kujibamba hiyo. Ah, siku za kina mama zetu walikuwa nanyoa nywele. Sasa hizi expense mingi zenye wanaleta za salon nini? Salon 2000 ya nini? Sunyoe nywele na tukule nyama kwa nyumba. Hata 1 kg imetutosha. Mbona sijui kwa nini ana complain mambo ya nywele nini? Hiyo ni expense mingi hata kitambo haikuwa. Hata Biblia in fact inasema tunyoe.
Yeah.
I thought ulinipenda juu ya nywele yangu.
So now that umemrevealia hapa hivi saizi like you guys are expecting, why like the reason why una complain and then you guys are expecting, so what are you going to do?
Mimi I can't. Angalia hata hanisikizi saa hizi.
Si nimetext mama yangu, na text mama yangu juu ya hiyo mimba. Si amesema ako na mimba. Mtu wa kwanza nitaambia si ni mama yangu.
So you want to tell your mom you guys are expecting?
Yeah, hata nishamtext. Anajua atafurahi.
Wewe unajua mama yake?
Najua mama yake. Lakini sasa Kenya najiuliza na Kenya nashindwa ni ameshindwa kulipa salon. Ana complain anasema ni nyoe, mtoto utalea.
Mtoto tutalea, umejua mtoto anakujanga na sahani yake. Kwani nini? Si sahani inakuja na mtoto. Kwani usomangi Biblia? Sasa nywele na mtoto ni tofauti. Si ndio? Mtoto ni mtu amezaliwa, lazima nywele ni kitu unaweza nyoa, kuna alternative. Sijui kwa nini hutaki kunyoa. Unaweka nywele refu, hata saa zingine naanguka kwa chakula.
But si nywele yake inakaa poa, si amesema ulimpenda juu ya nywele.
Vitu zi uchange. Nilimpenda juu ya nywele lakini nimerealize hiyo nywele ni expensive.
So nimeacha kupenda nywele, nimempenda ni heart. Naangalia heart, sasa naangalia roho, hatuangalii nywele. Nywele ni expensive. Hiyo pesa inatoka wapi na hii economy ya corona?
Anita, he, huku. So like, what are you going to do? Because you're pregnant, you're complaining about him not providing. What decision are you going to make from here? Like wewe way forward unataka ikue aje?
Mimi penye imefika mi nimechoka. Umesikia nimechoka. Na saa hizi, wacha nikuambie, naenda kwa baba mtoto wangu.
Ah, ati?
What?
Si ndio siko hapa kwani baba?
Naenda kwa baba mtoto. Hey, my friend, ulikuwa unadhania wewe peke yake ndio unaweza afford hii hairstyle, si ndio? Wacha niende kwa baba mtoto wangu aniprovidie vizuri, asiniambie ninyoe. Kama hivyo ndio umeamua.
Wait. So the pregnancy is not his?
Ai, hapana, ikuwa yake aje. Aki honestly speaking, mtu mwenye hani provide nafaa kukuwa na yeye aje for the rest of my life surely.
We Felix.
Ah, we ngoja, huyu mtoto si wangu na nimetext mamangu nimemwambia tuko na mtoto tayari we. Kwani we acha jokes wewe, acha jokes.
Unaona venye unaweza nyoa nywele and send your text.
What?
Ngoja, huyu mtoto si wangu aje? Si nimesha text mamangu nimemwambia. Hey, we acha.
Ngoja, let me even try to understand this. So, umesema, like the reason why by the way you DM'd me ukasema like you have an issue and the issue is he's not providing. And then tukiwa hapo umereveal you're pregnant.
Yeah.
Na tumedhani mtoto ni wake.
Hapana. Nilikuwa nimesema nimpatie chance ya mwisho, chance tu ya mwisho. Nione kwa sababu mimi tumetoana mbali. Unaona, sitaki iende hivi, lakini penye imefika honestly, mtu kama hata hajui relationship yenyu imekuwa hapo for how long, unamwambia kona bola anaanza kusema protection.
Hapana.
How unafaa kukaa na yeye aje?
Hapana.
Wow.
Hii kitu hai make sense kwa sababu alikuwa anataka pesa ya nywele, siwezi toa pesa ya nywele. Sasa juu siwezi toa pesa ya nywele, mtoto imewacha kuwa wangu. Kwani ni nywele nywele ah?
Nywele ni symptom. Nywele ni symptom. Kama huwezi toa ya nywele ndo nakuuliza mtoto, diaper, sijui school fees, sijui crib, sijui nini, utatoa wapi?
Okay, ni ukweli hata kama nitatoa wapi, lakini mtoto amewachaje kuwa wangu? Kwani ni osmosis imekuwa ya mtu mwingine?
Si biology, si unajua venye biology inafanyanga kazi ama
So you were cheating on him with someone else?
ili happen tu siku moja na vitu zika happen.
Ah, kuna ili happen aje, ili happen aje? Ili happen aje? Hebu tuambie. Yaani sasa hii umechange, ilikuwa wangu sasa ni ya huyu mtu mwingine. Kwanza huyu mtu ni nani kwanza? Hebu tuambie ni nani huyo? Ndio tujue tunaenda kuzika wapi.
Hii sikujalishe, we hii ni Kanairo ukiachwa achika. We kubali tu kenye nimekuambia. Mtoto si wako.
Wow.
Ah, hapana, hii kitu hai make sense. Eh, yaani mpaka nilikuwa nakohoa sasa hii homa imeisha.
So you are okay with her having someone else's child, like, because me niko confused hapa hadi like she's pregnant but it's not your kid.
No, ndio sielewi, najaribu kuelewa hii mathematics. Nilikuwa wangu, sasa hii sio wangu, juu ya hii mambo ya nywele. Sasa sielewi. Unaona? So labda tuexplainie. Ndio tujue yani nikitaka kuua mtu nitamuua, nitaua nani, unaona? Atuambie ni nani ndio tujue.
Huh?
Eh.
Anita.
Alikuwa ananicheza.
So you have officially decided to like leave him alone.
Nimeamua tu wacha ni move on. Tuachane tu hivyo venye imefika. Tuachane in peace. Hapa tu ishiange tu hapa. Kila mtu aende njia zake.
Wow. Now wewe, like what is your decision now that that's what she has decided?
Anasema mtoto si wangu ama ni wangu. Ah, hapo hapo ndio tuanzie hapo.
Si wako. Si wako. Si wako.
Aya, sio wangu ni wa nani, ni wa nani?
Si wewe unatumianga protection, si umesema hivyo?
Unajua hizi vitu ni 99.9% sure. So sijui hiyo 0.001 hiyo haiko sure, it's unsure. So labda tuambie kama ni wangu ama ni wa mtu mwingine, na kama ni wake ako wapi, anaishi wapi, ndio niende nimpige ama nifanye vile nitafanya. Eh.
Mimi hiyo story penye imefika mimi nimefunga. Usitake kujua ni nani kwa sababu mi sitaki makesi. Hata kama tuko na shida gani mimi bado I care. Na siwezi taka ati ifike mahali penye umeenda ukaua mtu ati kwa sababu yangu. Ndio nakuambia kama huwezani na mimi tuachane tu hapa. Mimi niende na mtoto wangu na mzee, alafu ubaki tu hivi.
Wow.
Hapana, naona ni kama history ya nywele ndio inaleta hii shida yote. Mi najua mahali umoja wanatengenezanga hizi nywele na 500. Tunaweza enda hapo tujue iko sawa. Juu hii mtoto, hii mambo ya nywele ni kama ndio inaleta hii shida yote. Juu vile mimi naona, mimi nafikiria mtoto ni wangu, hii nywele ndio inaleta issue.
Tunaweza spend 500 kwa nywele.
But si amesema mtoto si wako, so like it's for you to accept that.
Hapana, ni kama yuko sure anasema si wangu na ni wangu. Unaona, hebu muulize vizuri atuambie ndio tujue. Eh. Eh. A clarify. A clarify.
Wow. So like that is your final decision.
Mi nimefika hapo. 500 haiwezi tosha nywele yangu. Anyways, mi nimefika hapo. Nimefika hapo. Tuachanie, tu agree. Ama tuko sawa?
Haiko sawa, haiko sawa. Haiwezekani hivyo. Mamangu anajua uko na mtoto wangu, mpaka nimeshamtext, ameshafurahi, alafu unasema ati oh mtoto si wangu, oh nywele. Haya hapana. Hiyo nywele nyoa tu. Mimi sioni haja ya nywele.
So like wewe uko fixated kwa nywele and she has been complaining about so many other things. You're not providing for her. You're not like there.
Hapana, unajua hata Wakorino hunyoa nywele kwa sababu wanajua, unaona, unafikiria kwa nini wanakuanga wamefunga hiyo kilemba? Juu wananyoa nywele. Sasa huyu sijui kwa nini hataki kunyoa. Hata ukisoma Biblia vizuri akina Mary walikuwa wananyoa. Eh. Ama uendangi church wewe?
Mnaona? Mnaona kenye naongelea? Ni vitu ngapi nimeongelea hapa? Tumeongelea nywele sijui 5-10 minutes. Na nimekuwa nikiongelea venye hanisikizi, siku feel kwa relationship.
Wow. Guys, I want you to tell me what you think of this. Clearly, Anita akona personal issues na mtu wake hapa Felix, because she's complaining about so many other things, but na pia amesema mtoto si wa Felix, so me, I don't know what's going to happen, but tell me what you feel about this relationship. Should they go see someone ama what should happen? That's been it for me, and as always, giving up should never be an option. Bye.